Huyo huyo Fiston Acumbo. Maana nampenda huyo mkaka mimi, sijui hata nielezeaje.
Okay.
Yeah. Sio kulala tu, hata kumzalia namzalia. Kwanza ni mkarimu.
Yeah.
Of course nimempenda tu. Yaani nipo chochote kufanya kwa ajili yake. Mimi kaka, mimi sina gadini.
Yeah.
Ila kwa sababu yake, naokoka.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview kama unavyoona nimekusogezea moja kati ya sister ambaye kwanza amewaka. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya huyu mwanafamilia wetu. Kitu ambacho kimenivutia mpaka nikaona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga naye mastori, huyu ni sister ambaye ukimwangalia tu umri wake ni mdogo, lakini anafanya moja kati ya kazi ambayo kuna wengine ambao ni wakubwa wanamzidi umri, lakini inakuwa ni ngumu kufanya. Anatembeza vitenge. Vitenge ndo biashara yake ambayo anaifanya. Nikaona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupata mawili machache kutoka kwake. Je, idea ya kufanya kazi kama na hii ilikuwaje? Na sio kutembeza tu, pia mpaka ana duka. Hakikisha subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata updates zetu. Atupoi atuboi, nite entertainment reporter Blue Boy Akshua, behind camera niko na director Chucks. Naenda kupiga naye mastori. Sister, inakuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nakuona umewaka.
Kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye screen zetu, labda tuanzie hapa, jina lako?
PRISCA MTAMU.
PRISCA MTAMU.
Yeah.
Kwa nini Mtamu?
Hilo ni jina tu nililiweka sababu linavutia watu wengi.
Mpaka liwavutie watu wengi, unahisi kama ni kitu gani ambacho kinasababisha liwavutie watu wengi?
Sababu mimi ni mzuri.
Okay.
Yeah, na nina mvuto pia.
Tukianza chini mpaka juu umewaka.
Yeah.
Kwanza nikupe hongera yako.
Asante.
Kwanza nikupe hongera pia kwa sababu unafanya kazi ya kutembeza vitenge na pia una duka lako kabisa. Kila asubuhi unafungua duka, unachukua vitenge ndio unatembeza. Nikupe kwanza hongera.
Asante.
Unaweza ukatuambia idea ilitoka wapi ya kufanya kazi kama ile?
Mimi mwenyewe tu niliona of course mwanamke aweza kukaa anategemea wanaume, na of course mimi nipo single.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni lazima nijiongeze.
Okay.
Mwanamke ni kujiongeza. Kwa hiyo ikabidi niwe hivyo tu.
Ikabidi.
Natembeza tembeza kidogo kidogo fresh.
Yeah. Ukaona iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Lakini tumezoea sana mwanamke akiwa anafanya biashara fulani lazima kutakuwa kuna mkono wa mwanaume nyuma. Kwako iko hivyo? Yeah.
Sina mwanaume kabisa.
Okay.
Mimi nipo single, najiendesha mwenyewe.
Unajiendesha peke yako tu.
Yeah.
Na kwa nini hujataka kuwa na mwanaume?
Sema naye mtaka, sidhani kama ananitaka mimi.
Okay.
Yeah.
Unayemtaka uzani kama anakutaka. Nani huyo?
Mbona haraka sana?
Mimi nataka nimjue.
Sema hiki kitu nimekificha sana. Ila of course sababu tu umeshanikazia niongee na naona tu niongee.
Okay.
Sema kuna mtu nampenda jamani.
Unamtaka sana.
Yaani sio, yani ni zaidi ya sana.
Sisi tunataka tujue, mimi pamoja na watazamaji wetu wa Sadi TV.
Yule mkaka anayeimbaga gospel hivi, sijui kama ndo nani.
Wanaimba wengi. Kuna Israeli, kuna Fiston Acumbo, kuna nani?
Huyo huyo aswa huyo huyo Fiston Acumbo. Maana nampenda huyo mkaka mimi, sijui hata nielezeaje.
Okay.
Yeah.
Unampenda sana.
Yaani nampenda, yani kipindi nilionaga wimbo wake nikatokea kuvutiwa naye.
Yaani tuseme ulivutiwa naye kupitia wimbo lakini kimapenzi hapana.
Hamna, na hisia pia inachangia. Mtu anaweza kuvutia na wimbo tu. No. Ndivyo muonaga gisi alivyo. Yaani kajisi. Yaani moyo wangu ukatokea kumpenda kabisa.
Yeah.
Yeah.
Moyo wako ukatokea kumpenda.
Sana.
Ulivyomuonaga, ulimuonaga live ama ulionaga kwenye ngoma yake fulani?
Kuna kipindi nilimuona kwenye ngoma na kuna kipindi tena nilikuwa hospitali nikamwona anapita kwenye boda. Ila na yani nilitamanigi sana. Sema tu ndio hivyo tu. Alikuwa anapita kwenye boda. Laiti angekuwa kwenye miguu, ningemkimbilia yule mkaka.
Yaani uko radhi umtongoze?
Yaani lazima, maana nampenda sana. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Fiston Acumbo? Japokuwa tunaona kuna wasanii wengi lakini umesema kwamba wewe unampenda sana.
Kwanza ni mkarimu.
Yeah.
Of course nimempenda tu. Yaani nipo chochote kufanya kwa ajili yake. Mimi kaka, mimi sina gadini.
Yeah.
Ila kwa sababu yake, naokoka.
Kwa sababu ya Acumbo unaokoka.
Yaani naokoka kabisa. Yeah.
Au una dini, yani tokea tuseme tokea ujitambue hujawahi kuingia kanisani, lakini kwa sababu yake utaanza kuingia kanisani.
Sasa mimi ukiniangalia tu kweli nafanania kanisa kabisa kakangu.
Eh.
Ila sababu ya huyo tu nipo really.
Yeah.
Kanisa naingia na naanza imba kwaya kabisa.
Okay.
Yeah.
Unakuwa kama yeye.
Yaani lazima.
Hujapata labda time ya kuweza kuongea naye tofauti na siku hiyo, kuweza kumtafuta tena ili uweze kuongea naye?
Nikipata hiyo mbona natamba kambini.
Yeah.
Yaani nikipata hiyo nafasi. Hey, sijui.
Naitafuta kama utanisaidia fresh.
Sasa kwa mfano Acumbo akiwa na mke wake.
Mke wake yeye. Mimi ananihusu nini mke wake? Mke wake hanihusu kitu. Mimi nampenda mme. Simpendi mke.
Mke wake akitaka kukuletea vurugu kwa mfano, yeye Acumbo kwa mfano hakutaki, alafu mke wake alete vurugu.
Kama mwanaume ananitaka hiyo inatosha. Lakini kuhusu mke anajijua huko.
Okay.
Yeah.
Una kipi kwanza cha kumwambia Acumbo mwenyewe kwa maana anajua interview ataiona?
Nampenda. Yaani nampenda popote alipo, ajue kuna mwanamke anampenda. Yeah.
Okay.
Najitahidi sana nitafute. Yaani au tu yani kunitest tu hata kwa SMS, atafute hata namba zangu anitest, maana nikiona tu SMS na akijitambulisha, yani sijui siku hiyo nalalaje kwa mfano.
Okay.
Maana nampenda huyo mkaka. Jamani nisaidieni.
Akikutafuta atakuwa ameua sana.
Yeah, unyama.
Na ninavyokuangalia mtoto mzuri kama wewe, sio kulilia mapenzi.
Sema tu moyo ndo hivyo, moyo ndo umeshapenda. Yeah. Kwa hiyo kwanza hiyo siku tu akinitafuta, babangu na mavazi na badiri. Asije kuniona hata hivi.
Na kazi ya kuuza vitenge unaacha.
Vitenge ndo siachi. Maisha yangu hiyo. Yeah.
Sasa akitaka kwa mfano uache kuuza vitenge, muendelee na yani yeye anataka akae na wewe lakini uache kuuza vitenge hata kwa kugharamia kila kitu.
Hivyo kama gharama naacha.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na akinipenda inatosha.
Na akikupenda inatosha.
Yeah.
Labda hata wimbo wake kidogo, kwa sababu umesema kwamba ulianza kumuona kwenye wimbo fulani ukavutiwa naye. Labda hata utupe kionjo cha wimbo wake fulani ambao ulifanya kusikia wimbo tu na ukatokea kumpenda.
Kaka yangu hapo kwenye wimbo kweli. Kwa sauti gani hasa?
Yaani utupe tu hata melody kidogo tu.
Sema ni ya Kibembe hasa, mimi na Kibembe wapi na wapi?
Yaani wewe sio Mbembe.
Mimi sio Mbembe.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mzoba.
Mzoba.
Yeah.
Lakini Wazoba wanasema Kibembe na wanasema mziki ni melody. Inawezekana hata mimi sijui Kiingereza lakini mziki wa Kiingereza naweza nikauimba.
Mimi sidhani. Sidhani.
Basi hata ile sehemu ambayo uliona ukasema mbona ukaka kama ananifaa.
Yaani mimi nasikia lakini kwa kutamka ndio vigumu jamani.
Kuna ngoma yake ya Bobasha, kuna ngoma yake ya Ombe. Tuseme ni ngoma gani?
Hiyo.
Ni Ombe? Basi tuimbe kidogo.
Sijui.
Kuimba ndo hauwezi.
Siwezi.
Okay.
Of course nasikia tu afu nikisikia gari na kuaga na play nairudilia mpaka nalala kabisa. Maana hiyo wimbo nilitokega kuupenda sana.
Yeah.
Sana tu.
Okay.
Kwa sina chingine cha kusema zaidi tu na kukuomba unitafutie naye babangu, maana nampenda sana.
Nikutafutia Acumbo.
Yeah.
Yeah. Hivi Fiston Acumbo kwa mfano akisema kwamba anataka basi hata kulala na wewe, upo tayari?
Sio kulala tu, hata kumzalia na mzalia. Yeah.
Yaani hata kumzalia Acumbo unamzalia.
Yaani tayari imeisha hiyo.
Imeisha.
Yeah.
Tuseme kwamba Fiston Acumbo ategemee kama watoto wangapi kutoka kwako?
Wote atakao wataka yeye.
Yeah.
Yeah.
Na ndoa lazima.
Ikiwezekana, maana mimi naweza nikasema kivyangu, maana mimi ndo nampenda. Sijui yeye huko gisi alipo kama ananipenda au aje. Yeah.
Okay. Labda tuseme wale wengine ambao wanakutaka sasa wakisikia kama interview kama hii unasema kwamba unamtaka sana Acumbo, wewe unahisi nao watachukuliaje?
Ewa wananitaka lakini mimi namtaka mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kazi wanayo.
Okay.
Yeah.
Tuseme unapenda mwanaume mfupi, mrefu, mweusi nini? Kwa sababu kuna vipengele fulani ambavyo Fiston Acumbo anavyo hapo. Yaani mimi nataka sasa uniambie kwamba unapenda mwanaume wa aina gani?
Hivyo vipengele vyake ambao yupo navyo ndio mimi navitaka mimi. Yaani gisi alivyo, awe mfupi, awe mrefu, awe mweusi, mimi nampenda hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Upo razi kufa kwa ajili yake.
Yaani lazima. Yeah.
Ikitokea akasema kwamba mimi nakutaka lakini nataka duka lako la vitenge unipe mimi. Mimi niwe nalo lakini tukae kwenye mahusiano.
Anampa.
Unampa.
Nampa. Yaani nampa kabisa.
Inaonekana jamaa anapendwa sana.
Yaani sana zaidi.
Zaidi ya sana.
Yeah.
Basi hata mimi nikitaka nimpigie simu sasa hivi, upo razi kuongea naye?
Mpigie tu. Mpigie, mimi sinampenda. Mpigie.
Nimpigie.
Yeah.
Inaonekana Fiston Acumbo anapendwa sana. Yaani mimi ndo kwa mara ya kwanza leo nimeona mwanamke yani mwenyewe anasema kwamba anaweza taka mtongoza mwanaume kwenye simu. Hivi ni kama muda gani tokea uanze kuhangaikia penzi la Acumbo?
Sasa hivi miezi. Miezi kabisa, sidhani hata ni miezi mingapi. Maana at least nashukuru hata Mungu umenitafuta, yani tumekutana tu kivile. Nikaona ni bora nitoe ambayo hapo moyoni, labda anaweza akanisikiliza.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda anaweza kukusikiliza.
Nampenda.
Unampenda sana.
Yeah.
Na mimi nataka nipendwe kama Acumbo anavyopenda.
Kama unataka mtafute mwanamke.
Okay.
Ila
Na kuhusiana ile swala ambalo ulisema kwamba wao uingiaji kanisani, lakini Acumbo akitaka kukaa na wewe na akisema kwamba atakuoa, upo razi hata kuingia kanisani. Nataka ili tuliweke wazi. Je, umesema tu lakini ama upo serious?
Nipo serious. Yaani sitanii.
Okay.
Nipo serious kutoka moyoni. Yeah.
Auendagi kanisani lakini Acumbo akikutaka leo unabadilisha mavazi na kanisani unaanza kwenda.
Yaani ni lazima naokoka kabisa.
Yeah.
Yeah.
Unaokoka. Neno moja basi kwa mziki wake.
Nampenda sana na mziki pia naupenda, na isitoshe Mungu azidi kumbariki. Yaani wende wende.
Wende wende.
Yeah.
Fike mahali.
Mingi sana.
Okay.
Yeah.
Na akutafute pia.
Yeah, afike malengo na hata mimi pia nikiwepo. Yeah.
Okay. Na nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Tumeongea machache mengi na sister ambaye amejitambulisha kwa jina la PRISCA MTAMU. Ameeleza hisia zake za dhati kwa Fiston Acumbo. Amesema kwamba anampenda, yupo razi kumzalia, yupo razi kuanza kuingia kanisani kwa sababu amesema kwamba aingie kanisani. Yupo razi kuanza kuingia kanisani kwa ajili ya Fiston Acumbo. Amesema kwamba yupo razi kufanya chochote kile, hata duka yake ya vitenge yupo razi kumpa Fiston Acumbo endapo tu atakubali kuwa naye. Eh bwana, sister ametisha sana. Mmoja kati ya sister ambaye ameeleza hisia zake za dhati na amesema kwamba yeyote yule ambaye kama anamjua Fiston Acumbo ama anaongeaga naye, akipata nafasi aweze kumwambia Fiston Acumbo kwamba kuna mtu anampenda na yupo razi hata kulala naye endapo tu Fiston Acumbo atataka. Hakikisha tuna subscribe na like na comment, unakuwa the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboi. This is Sadi TV Entertainment, behind camera niko na Director Chucks.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.